Unamwagia maji au kimbia uone.
Unachosimama nini sasa? Yaani nyie madereva mtaani ni kichefuchefu kweli yani.
Si umeona bosi pale tumemwagia mtu maji? Inabidi tuwe wastaarabu, maana vijana wenyewe wa mtaani unaweza kashangaa wananivunjia kioo, mara wamenitolea upepo, sakudi kama matatizo kwangu njia hii.
Ustaarabu kitu gani yana? Ustaarabu bwana anapitaje kule? Mtu mwenyewe njaa unamjali kitu cha namna gani? Ndio unanichelewesha mimi kazi hivyo. Mimi natakiwa niwahi kazini nikaingize hela babu. Kama uwezi useme, ungeniambia tokea muda. Ustaarabu kitu gani? Ustaarabu watu wameshindwa kuchukua ustaarabu, mimi ndo nikachukua ustaarabu. Mimi unaona ni mtu wa kuchukua ustaarabu?
Bosi, tusubiri, maana anakuja huyo. Anakuja, unaona wanasitati yenyewe.
Mwache aje. Kwani mnamzuia nini? Aje. Tena amenipotezea muda kabisa, namsubiria aje.
Oa. Mmefikia sisi kutuona dharau au sio? Au mpaka tutaje sisi tunatokea maskani gani, si ndio?
Hati mbaya, samahani ndugu yangu, si unajua barabarani umesicheki nini?
Bana nini mnafika pale unapita tu pale tunamwagia maji tu hivi na nini? Hata utaniambia kuna wahi kitu gani labda? Utaniambia kuna wahi kitu gani au mpaka sisi watu tuonekane ile kwamba labda sijui namna gani? Sasa sikiliza. Kama utakuwa huna chochote cha kunipa, cha kunifanya tu labda mimi nitulie. Oa, utaniona mbaya. Utaniona mbaya kabisa hata na mimi nisiongee sana. Unasema watu na wahi. Ungekuwa na abiria ningesema sawa. Sasa uko na haka katoto rafiki yangu, ulikuwa na wahi wapi?
Uwe makini na maneno yako. Usione nimeshuka hapa mimi ni mjinga. Kaa ukijua kibajaji ni emergency tu. Magari tumeacha nyumbani. Ndio maana unatuona hapa tunaongea na vinyamkera kama nyie. Mnafanya njia yenu tu peke yenu. Tusipite kwa raha zetu au kisa umeona ni bajaji. Ningekuja na hama hapo ungekaa pembeni. Unanipotezea muda. Ulitakiwa kwanza unilipe muda wangu niliopoteza hapa. Wewe ili tamani hata nikunyanyue nikuweka hapa niondoke hata na hiyo bajaji.
Wewe. Hivyo unaongea kwanza wewe mtu mzima mtoto. Unaongea unajiamini, yani unafunguka kabisa hivi unafunguka mpaka sikuelewi au sijui hata nisemaje. Unataka kunipanda kichwani, si ndio? Yaani mnichafue mimi kama hivi. Alafu niviku nitajie mnipokea tu maneno kama hayo, si ndio? Unataka kifo nini, si ndio?
Yaani wewe unanifanya mimi mjinga wewe. Wewe inaelekea ni njaa zinakusumbua.
Unasemaje?
Wewe ni njaa zinakusumbua.
Oa.
Hebu wewe washa chombo huko bwana. Naona huyu ni njaa zinamsumbua huyu.
Huyo atakuwa hatujui.
Shika. Shika. Shika, washa chombo. Unanichanganya tu.
Alafu jue bahati yenu, jue dereva. Mwambie watu wa huku tukoje.
Wewe.
Tutakuja tukusumbue.
Nenda bwana.
We Steve, mbona umechafuka hivyo? Afu unanuka, hebu sogea bwana. Mbona umechafuka?
Alafu wewe hauna adabu eti. Hizo kauli kawaambie maskini. Eti nanuka, nanukia vilivyomo mfukoni. Mwe mnauliza mtu katoka wapi? Na mbona kaja hivi? Umeona nimekuja mwendo wa kawaida wa kijingajinga wa kitotototo. Ujaona nimekuja kama nakuja kweli. Ungeniuliza funguo iko wapi? Najua ndo shida yako. Shika.
Kumbe unajua ehe. Hatujamaliza.
Na msirudie kuniachia funguo, mwachiane wenyewe kwa wenyewe. Ukishinda kumpa mamdogo, uchukue wewe mwenyewe au mpe mme wako. Maswala kuniambia ambia si maswala kitoto toto si oh maana kaosha vyombo sijui na nini sitaki.
Wewe mimi sikuelewi.
Nitamfanyia mtu mambo ya ubehe. Sasa hivi kwanza mimi niko busy na kazi zangu. Sina hata muda wa kukaa hivi, muda wote niko ofisini.
Steve, una kazi gani wewe?
Kazi gani nasemaje? Naona hazijui nyekundu wewe. Wewe unakuna tusikia afu shika. Yaani hata nipate shida gani yoyote ile nifike hapa usinipe. Mimi nataka niweke, nishachoka mimi kukaa nyumbani. Siwezi nikakaa na kakaa na watu wa kawaida kawaida.
Kwenye mapato madogo madogo mister.
Steve umeanza wizi. Steve umeanza wizi. Hizi hela umetoa wapi? Hizi umetoa wapi hizi hela?
Na nimeanza wizi wewe, nitake nione zida nione una nani wewe, mimi sipendi. Unaona chini nimeanza wizi, nakwambia vitu vya kawaida. Kwanza sina muda wa kukaa hivi, mnaenda zangu kazini. Nini wewe? Kutafuta watatafuta, ila we kunifikia bado sana. Mimi naenda kazini.
Sio brother kwanza kwa siko.
Hizi si dharau wanangu, kama mshanigonga basi tusimniue tu hata kuniua. Niueni basi kama kuniua, kama tunaonana watu Tanzania haiko hivi. Nyie ndio mnaamua kuichafua. Kwani bado uko wapi? Wanangu, hichi kitendo mlichokifanya ni kitendo cha dharau ambacho hakifai kuwa bure bure kupita tu hivi hivi. Yaani nyie hakunifanyia mambo ya ubehe namna hii. Au sio? Kila kitu sisi wenyewe tunakiweza, hata mambo ya Yuru Arabishi, wewe mbona tuko fresh tu. Hivi mnatuchukuliaje sisi? Kama wewe. Mama. Umeona?
Umeota mapembe siku hizi.
Sasa umeona? Wewe ni dereva. Umeona sasa ndugu yako, yani kitu anachotaka kuna nini? Mimi unaniwakia.
Wewe dogo, nasikia siku hizi umevumbua mradi hapa. Si ndio hivyo? Kwa hiyo unajikalisha pale njiani tukumwagie maji ili mradi tukulipe. Sasa sikilize bwana mdogo. Kuanzia leo nakufundisha maisha, sawa?